Asante kwa ajili ya msikilizaji yule ambaye yuko pembeni mwa redio yake, kama ana drive gari au yuko mahali popote, basi Mungu kwa neema yako ujumbe huu umfikie na amjue Yesu kwamba amekuja ili akombolewe, ili awe huru, awe na furaha katika kumtegemea Yesu Kristo. Tunaendelea kuiweka siku hii ipate kibali chako Bwana Yesu, kwa kuna utukufu wako. Amen.
Amina. Ni kipindi cha siku ya Jumanne katika Jira Takatifu, Juma Takatifu, ambalo tuliahidi wiki iliyopita kwamba tutasimama na kuangalia zaidi habari za kipindi cha Pasaka na hatua zake zilizopitia kufikia Pasaka na kujulikana kama inavyojulikana leo sikukuu ya Pasaka kwa Wakristo. Ni historia ndefu ambayo hatuwezi kuisema yote, ila tunajua Wakristo wengi wanafahamu asili ya Pasaka ya Wakristo. Ni Pasaka iliyotokana na dini ya Kiyahudi, ambapo katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, baada ya kwenda utumwani katika nchi ya Misri, taifa lile la Israeli au taifa la Uyahudi lilifikia wakati ambako Mungu aliahidi kupitia kwa baba yao au babu yao Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 kwamba aliwaambia, ujue hakika uzao wako utakwenda katika nchi isiyo yao, nao watawatumikia watu wale, na watakaa muda wa miaka 400, na baada ya hapo watatoka wakiwa na mali nyingi, yaani watapendelewa na watatoka wakiwa na utajiri fulani. Lakini kipindi hicho hakikutokea karibu, kwa sababu alisema uzao wako, na Ibrahim wakati ule hajampata hata Isaka wenyewe. Kwa baadaye akampata Isaka, Isaka akamzaa Yakobo na Esau, na Yakobo na Esau katika hao wazazi wa wazao wa Yakobo pamoja na Yakobo wenyewe ndio walioingia Misri kwenda kuhemea chakula. Wasomaji Biblia mnakumbuka kitabu cha Kutoka pale mwanzoni tunaona habari ya hiyo ya kwenda kuhemea chakula mwanzo mwishoni, na baadaye kuelekea kitabu cha Kutoka tukaanza kuona Mungu akimtengenezea utaratibu wa kutoka kupitia kwa mkono wa Musa. Kwa hiyo ile Pasaka yenyewe asili yake kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba yao zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakaofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, yani kuchemshwa, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama yake za ndani. Wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali kile kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Akaeleza hapa jinsi watakavyokula, na sababu ya kula hiyo ni kwamba atakuja hukufanya hukumu na miungu ya Misri. Anasemaje mstari wa 12? Maana baada ya kuwa amekula na kupaka hiyo mimo damu katika mimo ya mlango, nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma baadhi ya mistari, lakini ukasome sura yote ya 12. Hapa ndiko ilikokuwa asili ya Pasaka, na Mungu aliwaambia hili jambo lililofanyika la kuwatoa katika nchi ya Misri kwa alama ya damu ya kondoo kuweka katika miimo ya milango, ndiyo ilisababisha yule anayetoa roho, aliandikwa hapa malaika mtoa roho kwenye mstari wa 12, akipita na kuiona ile damu imewekwa katika miimo ya milango, ataruka, atapass over, ataruka kwenda katika nyumba isiyokuwa na damu. Ndio asili ya neno Pasaka au Passover kwa Kiingereza. Kwa Kiebrania inatamkwa Pesach. Pesach maanake unazungumza kama unaweka kama gharibu hivi katikati kwenye koo lako, unatamka Pesach. Kwa ile ndiyo neno maana yake kuruka. Una Pesach, unaruka nyumba, unakwenda nyumba ambayo haina damu. Sasa katika muktadha huo, mwili kuwa kama ni alama ya Pasaka kubwa ya watu wote, ile walikuwa wanatoa Israeli katika nchi ya Misri, katika utumwa wa Misri. Lakini Mungu alikuwa kumbuka na deni la mtu aliyeangamia pale katika bustani ya Eden, anaitwa Adam. Na kwa jinsi hiyo watu wote wakaingia kwenye maovu ya kupatilizwa kutokana na dhambi ya Adam. Kwa hiyo taifa la Israeli lilitumika kama sample, kama mfano wa ukombozi kwa ulimwengu wote utakaopitia katika mtu atakayefanikisha kutimiza ule mfano wa Pasaka ambao ndio ulitumika kama alama ya kuwatoa Waisraeli walitoka katika nchi ya Misri kama pigo lile la mwisho. Kwa jinsi hiyo hiyo, kitabu cha Waebrania kimeandika vizuri sana katika sura ya 9 inazungumza habari ya agano, na pia katika Yeremia 31 anazungumza habari ya agano kwamba nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, nilisema wiki iliyopita, ambalo si agano kama lile lililofanya kule na wenzao baba zao kule Misri nilipowatoa katika mkono wa utumwa wa Misri. Agano hilo ambalo walilivunja, japo nalikuwa Mungu kwao au mume kwao. Kwa hiyo katika hilo Mungu aliahidi, baada ya mapito mengi ya taifa la Israeli, baada ya kuingia nchi yake, kuendelea kuabudu miungu, kuendelea kumkosea Mungu, kuendelea kumfanyia Mungu vituko, kwa lugha nyingine, kwa sababu Mungu alijionyesha kwa namna ya tofauti na kujitambulisha kwa namna tofauti, kile kiburi cha kuwa sisi ni watu wa taifa teule, taifa takatifu, wakawa wanafikiri kwamba Mungu hawezi kuwaacha. Lakini mara ya pili walikwenda utumwani Babeli, aliwapeleka utumwani Babeli. Huko ndiko ambako matumaini mapya yalitolewa kwa taifa hili kupitia kwa manabii. Ukisoma kitabu cha miaka kama 600 au 700 kabla ya kuja kwa Kristo, kusoma kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 12, anazungumza habari ya kwamba katika hili Mungu atafanya ishara, atamleta mtoto kupitia kwa bikira. Ikaonekana akazaliwa baadaye mtoto kupitia kwa Bikira Mariamu ambaye ameitwa Yesu. Na pia katika sura hiyo hiyo ya Isaya, tuseme kitabu hicho cha Isaya sura ya 9 ikatajwa kwamba katika kuja kwake, wakati anakuja, wale waliokaa katika nchi watakuwa ni watu wamekaa katika uvuli wa mauti, na hapo nuru itawaangaza. Kusoma sura ya 9 ya kitabu cha Isaya utaona inazungumza hayo mambo. Maana yake ni nini? Kwamba wakati Kristo anazaliwa, ulimwengu utakuwa gizani mno, na yeye atakuja kama kuweka nuru mpya kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya watu ambao wameingia dhambini. Lakini pia Isaya huyo huyo kwenye sura ya 53 ametaja jambo kubwa, huyo Masihi huyo atakayezaliwa bikira atakachofanya kikubwa kuliko yote, atachubuliwa, atapigwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni miaka takriban 700 kabla Kristo hajazaliwa, 600 500 hivi kabla Kristo hajazaliwa. Kwa maana hiyo, mpango wa kuja kwa Kristo uliandaliwa kwa utaratibu na kwa muda mrefu. Kisha Waebrania 9 nimekwambia ukaisome, lakini katika Waebrania 9 inazungumza habari ya agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti ya yeye alilifanya agano. Sasa agano la urithi wa uzima wa milele ni kati ya mwanadamu na Mungu, na kwa jinsi hiyo hiyo mwanadamu Ili aweze kupata kibali cha kurithi uzima wa milele, kwa sababu mwanadamu anakufa kwa vyovyote vile anakufa, na kifo kimekuwa ni sehemu ya wanadamu, lakini aliyefanya agano ni Mungu na wanadamu. Kwa kama mwanadamu anakufa na Mungu hafi, ina maana ule urithi wa uzima wa milele haupo. Kwa hiyo ikabidi ifanyike mpango, nafsi mojawapo ya Mungu, kati ya Mungu Neno, Mungu Roho Mtakatifu au Mungu Baba, nafsi mojawapo ije huku duniani ifanyike mwanadamu. Ndio hiyo mpango ambao umeusoma katika Isaya sura ya 7 kwamba ataingia katika Bikira Mariamu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu Neno ambaye ni yeye habari alifanyika kuwa mwili akaitwa Kristo Yesu, akakaa ndani ya tumbo la Mariamu ili awe mwanadamu, Mungu mwanadamu kwa wakati mmoja. Kwa sababu gani? Huyo Mungu mwanadamu anapokuja, Mungu ataruhusu achubuliwe, apigwe, auawe, ili ile damu yake iweke mzani wa kurithi uzima wa milele uwe balanced. Ndio pale tunaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 pale ambako Yesu amekwisha kusulubiwa, damu yake ilipomwagika, unaona kwamba makaburi yakafunguka, miili ya watakatifu ikafumuka, ikatoka katika makaburi, wakauendea mji mtakatifu, wakawatokea watu wengi. Maana yake ni nini? Watu wote waliokufa toka Adam mpaka kufika siku hiyo Yesu anakufa, hata yule aliyekuwa msalabani ambaye alikufa labda muda mfupi kabla ya Yesu, na Yesu alimwahidi kwamba leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Yesu akifahamu kwamba nikishaingia kule kuzimu, kazi yangu ni moja tu, kuambia shetani kwamba nimebalance, mimi ni Mungu, ni Yesu Kristo, nimekufa, mimi ni neno, nimekufa. Sasa ninachukua funguo na kuwafungua watu wote waliokufa tangu Adam, wale watakatifu, ili waende kwenye mji mtakatifu mbinguni. Ndipo pale unaona baada ya kifo chake Yesu Kristo, hapo ndipo watu wakapata access ya kwenda mbinguni. Hili jambo la kwanza. Kwa maana hiyo basi, niliwahi kusema hata hapa na mahali pengine, unaposema agano jipya, maana agano, maandiko yanatuambia agano haliwezi kufanyika pasipo damu kumwagika, na agano jipya lilianza pale Yesu alipomwaga damu. Kwa lugha nyingine, agano jipya halikuanza ile na Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, bali agano jipya kiuhalisia limeanza katika Mathayo sura ya 27, sababu ndiko damu ya Yesu ilikomwagika. Na ndiyo maana kabla ya kumwagika damu ya Yesu ilibidi Yesu awaite wanafunzi wake siku moja kabla ya Pasaka wa Wayahudi ili waweze kushiriki mwili na damu ya kwake kwa njia ya alama. Maana angewaambia njoni mle damu yangu siku nitakaposulubiwa, ile damu ya kweli kweli, yaani ule msalabani, wale wanafunzi wakikimbilia kuchukua vikombe wachukue damu ya Yesu, lazima wangeonekana ni vichana, wangewekwa ndani na wangepigwa sana. Kwa lugha nyingine, Yesu akatafuta njia rahisi kubadilisha. Yeye alikuwa ni Mungu, akaamua kuleta katika madhabahu ya uwezo wake kubadilisha mwili, mkate ule kuwa mwili, na ile damu ambayo kwenye Agano la Kale iliyowekwa kwenye ukuta kuwa ni damu yake yeye, badala ya kuwa ni damu ya kondoo, divai kuwa damu yake yeye, yani kama Mungu. Na kwa hiyo ndiyo toka wakati ule wanasema, tunasema usiku ule aliyotolewa, ndio siku ya Alhamisi hiyo, aliutwaa mkate akashukuru, akawapa wanafunzi akasema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu. Kwa lugha nyingine, ule mkate tunaoshiriki wa Kristo ndiyo mwili wa Yesu ambao kazi yake kubwa ni kukuunganisha wewe na urithi wa uzima milele. Usiposhiriki ule mkate, huna nafasi kwa namna yoyote ile kuweza kurithi uzima wa milele, kwa sababu huna ushirika naye. Ni kama vile mtu una kadi ya benki nyingine alafu ukaenda kuomba hela kwenye akaunti ya benki au benki nyingine, hutapata fedha, japo kadi yako nayo ni ya ATM, kwa sababu katika hili kuna agano ambalo damu ya Yesu na mwili wa Yesu ilifanyika wakati huo.
Asante Musa. Chakula cha Bwana, chakula cha Bwana. Ukisoma katika ile Marko 14 mstari wa 26 unaweza ukaanza ule wa 22. Nao walipokuwa wakila, Alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea. Unajua zamani walikuwa wanatumia katika kikombe kimoja. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo Musa hapa amezungumza vizuri sana, na Alhamis tutasogea katika meza ya Bwana, na ile ni damu ya Bwana Yesu, na Bwana Yesu anasema mwenyewe kwamba hii ni damu yangu ya agano. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilimwagwa kwa ajili yetu ili kutuletea msamaha na wokovu. Kwa hiyo ukikosa Alhamis ile, nafikiri umekosa jambo
Niliwaambia mahali fulani kwamba katika ibada muhimu kuliko zote kwa Mkristo ni ibada ya Alhamisi Kuu, sababu ndio hiyo inakupa uhalali wa kusherehekea Pasaka.
kabisa. Kifo chake Bwana Yesu pale msalabani kilianzisha, kama Musa alivyozungumza, agano jipya, agano jipya kati ya Mungu na wale wote waliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi. Unajua hata Yeremia katika Agano lile la Kale, Yeremia ukisoma ule mlango wa 31 kwa wakati wako, ukipata nafasi soma wote. Yeremia na anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Wale watakao tubu na kumgeukia Mungu kwa kumwamini Kristo, hakika wanasamehewa. Labda nirudie hapa, wale watakaotubu na kumgeukia Mungu kwa kumwamini Kristo watasamehewa, watafunguliwa kutokana na nguvu za shetani. Unajua kuna wengine wanasema hivi, mimi nimeokoka, sawa kabisa, nimekuwa mtoto wa Mungu, sasa mimi natubu dhambi gani? Na ndio maana wachungaji Jumapili wanapotangaza ule msamaha wanasema hivi, zile tunazozijua na tusizozijua. Kuna unyenyekevu mkubwa sana kwa mtoto wa Mungu kila saa kukaa katika toba.
Ndio.
Ukimwona mtu anasema mimi nitubu kitu gani, ujue huyo ana kiburi, na kiburi hicho shetani atafanya mlango, na akifanya mlango atawaalika wale waharibifu wataingia. Na utajiuliza sasa, walokole nao wanakuwa na mapepo? Kwa hiyo tunatakiwa tukae katika unyenyekevu wa toba kabisa kila wakati, na kupokea maisha mapya ya kiroho. Tunafanywa kuwa watoto wa Mungu. Yani kila siku tunanolewa, kila siku tunatengenezwa, kila siku tunakuwa katika upya kwenda katika maisha yale ya milele. Kila siku tunapata ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuweza kumkaribia Mungu. Mungu unajua ni mtakatifu, tunamkaribia. Watoto wa Mungu tumepewa nafasi hiyo ya kumkaribia Mungu na kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana ni kumkaribia Mungu. Na kama tumepata neema hii tumkaribie. Unajua kuna watu wameingiza mafundisho yao, ya ajabu, lakini tunakumbushwa kwamba chakula cha Bwana ni ukombozi wa mwanadamu. Chakula cha Bwana kinatangaza mauti ya Bwana Yesu Kristo, na kuleta wokovu. Unaweza ukasoma hii katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 26. Twende pamoja. Chakula cha Bwana hutolewa kwa washiriki Husika katika kutangaziana. Si unaona wachungaji mweka tangazo, wasioshiriki wanakosa ukombozi. Wenyewe mnaliona vurumai iliyomo humu duniani. Sasa bila kushiriki, hebu niambie ile vurumai hili utaliweza wapi? Unajua majeshi ya malaika. Hiyo nilisoma mahali bwana Musa, nilisoma mahali bwana, malaika wanatamani karamu hii.
Maisha wanakuichungulia wanatamani.
Wanachukua.
Maisha haya, in fact, maisha haya ya kuishi kwa neema kwa kutegemea damu ya Yesu ni maisha ambayo manabii wote, nimetaja hapa habari ya Isaya, kina Mika wametaja mpaka mahali atakapozaliwa, kina Zakaria wametaja mpaka punda atakayempanda, Zakaria sura ya 9, na manabii wengine wengi waliotaja kuja kwa Yesu. Maandiko yanatuambia katika Petro, malaika wanatamani kuyachungulia hayo maisha ya kuishi kwa urahisi. Nasema urahisi sio kwamba urahisi kwamba yaani kwa neema, kwamba wewe hutakiwi kufanya cha ziada, kuishi maisha ya toba na kuwa na ushirika na Kristo kwa njia ya damu ya Yesu. Ni kwa njia ya damu ya Yesu Kristo pekee ndio unakuwa na uhakika wa kutetewa na Mungu kwamba huna dhambi, hata kama unaonekana mbele ya wanadamu una dhambi. Kwa kushiriki damu ya Yesu dhambi zinafutwa, na maandiko yanasema katika Yeremia 31 hata zikumbuka tena. Kwa hiyo damu ya Yesu inampa mtu yoyote uhalali wa kuhesabiwa mtakatifu akiwa yuko dhambini, kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya Mungu mwenyewe.
Mimi nimependa pale malaika bwana. Jamani, ikiwa malaika wanatamani, sasa wewe unayealikwa, soma mwenyewe Petro wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 12. Chakula cha Bwana ni kutangaza, ni tangazo kwa shetani. Tunamtangazia shetani na majeshi yake yote. Wanatangaziwa kwamba watu hawa wanaoshiriki na Yesu Kristo katika karamu hii sio wa kwake.
Kwamba washaingia kwenye ufalme wa Mungu.
Hapo tunamshinda shetani. Unajua kuna wengine wakiona hata majina haya, majina ya chakula cha Bwana. Unajua chakula cha Bwana kina majina kama manne hivi. Chakula cha Bwana, ushirika mtakatifu, kuumega mkate na Ekaristi. Kwa hiyo ndugu yangu, katika kipindi hiki cha tunaelekea sasa mwisho mwisho wa Juma Takatifu, tutakapokaa pale katika meza ya Bwana, jisikie wewe ni mtoto wa Mungu na umesamehewa.
Tunaita Juma Takatifu.
Hili neno umesamehewa makosa yako yote. Nenda hudhuria katika meza ya Bwana ukiwa umesamehewa maovu, makosa yako yote, na ushiriki ukiwa huru, ukiwa mtoto huru wa Mungu.
Makosa.
Na kwa kushiriki chakula cha Bwana unatoka na furaha ya Yesu Kristo na imani yako inaimarishwa.
Na Yesu alisema, patana na mshtaki wako wakati uko njiani, asije akapeleka kwa kadhi, kadhi akapeleka kwa hakimu akakufunga. Kwa lugha nyingine, kipindi hiki cha neema tunapelekea mwishoni mwa Kwaresma, ndicho kipindi ambacho pengine ulipitiwa, hukutengeneza na mtu, hukumsamehe ndugu yako, hukuachilia maovu, hukutubu na kutubia dhambi zako, hukufunga kuondoa uovu, kufungua vifungo vya uovu, sawa na Isaya 58 tuliyosema siku ile Jumanne iliyokuwa inatangulia Jumatano ya Kwaresma. Kipindi hiki ni cha toba. Tumefunga, wengine tumetubu, wengine tumefunga vifungo mbalimbali vya uovu. Sasa wiki hii inapofika Alhamisi ndio siku sasa ya kufungua yote na kuyapeleka msalabani. Kwa lugha nyingine, ndiyo tunapatana na Yesu sasa, ili siku ya Alhamisi tukijihoji, maana katika Wakorintho tunaambiwa kila mtu na ajihoji kabla ya kushiriki, kwa sababu ukishiriki wakati dhambi bado umezikumbatia, unashiriki hukumu ya nafsi yako. Ukishiriki wakati dhambi umekusudia kuziacha kwa msaada wa Mungu, maana sisi wenyewe hatuwezi, Ndio maana tunamwachia Yesu fadhaa zetu. Nasema mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana hujishughulisha sana na mambo yenu. Yeye kwa kujitoa yeye mwenyewe kwa ajili yetu amejishughulisha na mambo yangu na mambo ya kwako. Kwa hiyo dhambi zako haziwi mzigo tena kwako. Dhambi zako mzigo unakuwa ni wa Yesu pale ambapo utakwenda mbele zake na kutubu na kushiriki mateso, kifo na kufufuka kwa njia ya kushiriki mwili na damu kwa imani. Na kwa jinsi hiyo utajisikia tu mwisho wa ibada ile una amani. Hata ile Ijumaa Kuu utakapofika, kama kuna maigizo, kama kuna ibada, utasikia ibada ile ni ya tofauti. Na vivyo hivyo kufufuka kwake kutakuwa ni kwa furaha na kwa tofauti. Yaani utakuwa na amani na furaha ya Pasaka, kwa sababu mwaka huu umeingia ukiwa na ujuzi wa yale ambayo yametendeka katika maisha ya Wakristo au watu wote ulimwenguni. Kristo alikuja kuchukua badala ya ile Pasaka ya Wayahudi, watu labda milioni 1, milioni 2 ya Wayahudi waliokuwa au milioni 10. Sasa imekuja Kristo kwa ajili ya ulimwengu wote, damu yake itutoe katika utumwa wa dhambi, sio utumwa ule wa Misri, kwenye utumwa wa dhambi, na ni kwa ulimwengu wote, sio kwa Wakristo tu.
Wa dhambi.
Kwa Wakristo tuna nafasi kwa sababu tayari tumeitambua mapema na kujitanabaisha kwamba sisi ndio wadau wakubwa wa hiyo damu ya Yesu. Sasa inatokea ajabu, unashangaa mtu ambaye si Mkristo anaishi Kikristo kwa maana ya maisha yake kwa toba na bidii ya kutafuta uso wa Mungu, japo hashiriki meza ya Bwana kwa sababu imani yake haijaingia, lakini anaishi vizuri kuliko matendo ambayo Wakristo wengi tunaishi. Hapa ni pa kujihoji. Mungu kama aliwaweka pembeni Wayahudi akawapeleka utumwani Babeli, sisi tulio na Kristo tusichezee na kuibatili neema ya Mungu kwa kuishiriki damu ya Yesu bila utulivu, bila kumaanisha. Kuna watu ambao hawana muda na ibada ya Alhamisi. Nitashangaa kweli kama kuna Mkristo eti Alhamisi Kuu hashiriki, yuko kazini, au hashiriki, yuko busy na biashara zake. Hapo nitashangaa, maana nimesema ni ibada moja ya muhimu zaidi kuliko ibada nyingine nyingi sana za Wakristo kwa ajili ya maisha ya ukombozi na ahadi ya uzima wa milele.
Sasa msikilizaji wangu ambaye yumkini unataka kushiriki pamoja nasi, unataka kuongeza mchango wako, hii ni nafasi yako, ni nafasi yako sasa katika
Uliza pia kama kuna mahali hajaelewa au unataka kufafanuliwa, basi tupo tayari.
kuuliza, unaweza ukachangia. Karibu.
Sawa, niwashukuru sana wachungaji kwa ajili ya ufafanuzi huo kwa juma hili takatifu, tukiwa tunasubiri kuelekea sikukuu ya Pasaka tarehe 9 mwezi huu wa 4. Msikilizaji wetu, namba ya kuuliza swali ni 0786636677, 0786636677. Ujumbe mfupi wa maandishi tutumie hapo. Lakini kuna mmoja swali lake amelielekeza kwenye swala la mahusiano.
Mahusiano ya mtu na Yesu au mahusiano ya
No.
Au namna gani?
mtu
Huyo akizungumza mahusiano ujue ni wale wale wa ndoa. Hebu litaje tu tuone.
Anaitwa Odeta, yeye anatoka Tabata. Anaomba kuuliza kwamba yeye yuko kwenye mahusiano na kijana mmoja. Cha ajabu yeye asipomtafuta yeye hamtafuti. Je, huyo mtu anaweza kuendelea naye au kuachana naye au amblock?
Tena hii tumeshasema kabisa kipindi cha Ijumaa hicho. Kipindi cha ndoa zetu. Hilo swali tuliweke tumkabidhi
Ijumaa tulipeleka siku Ijumaa jioni kipindi cha ndoa zetu.
mchungaji Fupe.
Fupe.
Mchungaji Fupe.
Usikilize kuanzia saa 4 usiku. Mchungaji anadadavua sana hapa mambo ya mahusiano, wanandoa, fanyeje, mambo yaendeje. Lakini huyu mwingine anaandika, Bwana Yesu asifiwe watumishi, anaomba kujua kwamba Mungu ni nani na Yesu ni nani. Gladness kutoka Mbezi.
Aha. Nikisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na huyo ndugu asome pamoja na mimi, unakuta maneno yale wakati anamuumba mwanadamu, anasema kitabu kile mstari ule, na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu, au tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu.
Hiyo tu inakuonyesha kwamba katika kuumba mwanadamu na vitu vyote vilivyoumbwa na dunia yake, Mungu alikuwa katika nafsi mbalimbali ambazo waliamua kwa pamoja kushirikiana kuumba dunia na mtu. Na hii nafsi, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza yote, unakuta kuna nafsi moja inaitwa Neno, nafsi ya pili inaitwa Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Sasa hawa nafsi ya Neno, nafsi ya Mungu Baba na nafsi ya Roho Mtakatifu, Mungu ni mmoja. Kama ambavyo nilisema siku moja hapa, jua litufe lile la jua kwa ukubwa wake unaojulikana na wataalamu, sio ukubwa gani, ni moja. Lakini jua lile lile kwa mtu mmoja ni nuru, kwa mtu mwingine ni joto, kwa mtu mwingine ni globe, litufe. Kwa sababu kuna nchi nyingine wanaona jua kama mwezi halina joto, lakini kwa mtu mwingine lina joto, lakini ni halina lina joto na globe kuliona, lakini huwezi kuona kitu kingine. Kwa lugha nyingine, Mungu katika hizo nafsi tatu aliamua kutengeneza mpango wa wokovu. Na katika mpango wa wokovu ambao Isaya aliona akasema, ni mtume nani aende, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kwa ajili yetu kina nani? Sisi nafsi tatu za Mungu. Nani aende duniani kuokoa ulimwengu? Kama nilivyosema katika Waebrania sura ya 9, lazima ikiwepo ahadi ya kuingia mbinguni au ahadi ya urithi ilipo, lazima iwepo mauti ya aliyefanya agano. Na nikasema na nasema tena mara kwa mara, agano lilifanywa kati ya Adam, kati ya Ibrahim na Mungu. Huyu huyu Mungu mwenye nafsi tatu ndio alifanya agano la kumkomboa na kumfanya Abraham awe baba wa ukombozi au baba wa imani. Kwa lugha nyingine, ile dhambi ya Adam iliendelea kuwashikilia watu hata waliokufa, kina Adam, kina Abraham, kina nani wote, kina Ibrahim, wote waliokufa hawakuwa na uwezo wa kurithi uzima wa milele, au hawana uwezo wa kuingia mbinguni pasipo kumwagika kwa damu ya mmoja wao, kwa sababu ndiye aliyefanya agano na Ibrahim. Kwa sababu Ibrahim amekufa, wanadamu wote wanakufa, lakini Mungu hafi. Hata kuimpiga na bomu la nyuklia hafi. Ikabidi ili kumpata mwanadamu, Mungu mmojawapo, nafsi mojawapo ijifanyike kwa mwanadamu. Ndio katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, naye neno ambaye ni alifanyika mwili. Ina maana Mungu neno alifanyika mwili akakaa kwetu, ndio akaitwa Yesu Kristo. Ndio sababu siku anapokufa, nilisema wale mwanzo katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 27, sura ya 27 ile ndipo unaona Yesu anapodondoka damu yake ardhini, ikawa imebalance, watu sasa wakawa na access ya kwenda mbinguni, wa miili ikafumuka na makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu ikatoka kuelekea mbinguni kwenye urithi, kwa sababu tayari damu ya Mungu imemwagika. Kwa hiyo Yesu ndiye Mungu, Neno ndiye Mungu, Roho Mtakatifu ndiye Mungu na Mungu Baba ndiye Mungu, wote ni Mungu. Kwa huwezi kuwatofautisha. Ndio maana mahali pengine anasema akamkirimia jina lipitalo majina yote, ambalo ndiyo Yesu. Asante, nafikiri nimemjibu kwa
Yes,
Sawa. Huyu anaandika, shalomu watumishi wa Mungu, anaitwa Joyce Michael wa Kifuru. Watumishi, yeye hajapokea kipaimara, je, anaweza kushiriki meza ya Bwana au Ekaristi?
Kwa taratibu za
Naomba niunganishe na huyu hapa, manake naye linaye Anaandika naye, je, ukiwa umeweka nadhiri kwamba hautashiriki Ekaristi takatifu kabla ya ndoa, unaweza kuvunja hii nadhiri na kushiriki au asubiri hadi akipata ndoa takatifu?
inafanana fanana.
Maana alifanya yote hayo baada ya hapo awali kutenda dhambi ya kuzini, lakini kwa sasa ameokoka ila bado hajaolewa.
Aha, hiyo haikuwa na sababu, kwa sababu katika taratibu za kanisa ni kwamba pale ambapo unaelewa maana ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa damu ya Yesu Kristo, ndipo unaruhusiwa kushiriki. Maana usishiriki bila kujua na kuelewa madhara yake, faida yake na vitu vingine, ili ukishiriki ushiriki kwa imani, ili ikupe tija inayokubaliwa. Mahali pengine Ulaya na wapi pengine wanashiriki mpaka watoto wadogo, lakini hapa kwenye makanisa madhehebu tofauti yana taratibu tofauti. Kuna wengine wanashiriki baada ya komunio ya kwanza, wengine wanashiriki mpaka baada ya kipaimara, wengine hivyo na hivyo, kwa taratibu kwa tofauti tofauti kanisa na kanisa. Lakini vyote vile iwapo usishiriki bila kuelewa Na ukishaelewa ushiriki kwa imani kama tulivyofundishana na kujihoji, huwe na uwezo wa kujihoji. Ndio maana wana shauri iwe miaka 12 hivi 13, mtoto ambaye anauelewa hata kujihoji kwamba hili ni baya na hili ni zuri. Kwa hiyo ukiwa chini ya hapo huwezi kujihoji kwamba leo nimeibia mtu peni, wala hatubu wala haombi msamaha na kwenda kushirikia, sio sawa. Inatakiwa mtoto ambaye ana miaka 11, 12 hivi angalau ana uwezo wa kujihoji.
Huyu mwingine anaandika kwamba Bwana Yesu asifiwe watumishi. Swali lake anataka ajue nini kazi ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu kazi yake ni kututakasa. Kututakasa kwa sababu walipeana wajibu. Mungu Baba alipoumba, Mungu Mwana akaja duniani akiwezeshwa na Roho Mtakatifu katika kuzaliwa kwake, katika kutembea juu ya maji, katika kufanya mambo yote kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na alipoondoka Kristo alisema, nitamleta kwenu, atakaa milele na nyinyi, awafundishe mambo mengi. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu kwanza ni kututakasa, pili kutufundisha mambo yajayo na kutupasha habari. Ndio Injili ya Yohana ilivyoandikwa, atawaambia mambo mengi yajayo kwenye Yohana 16 na kuwapasha habari. Yaani mambo yote unaona leo, mafunuo mbalimbali yanayotokeza katika habari ya utumishi na huduma mbalimbali na uponyaji unaofanyika katika watu mbalimbali kwa jina la Yesu ni kazi ya Roho Mtakatifu
na kutukumbusha makosa yetu
na kutukumbusha makosa yetu.
Shalom watumishi, hongera kwa kipindi kizuri. Swali lake ni ikiwa chakula cha Bwana ni kuondoleo la dhambi, je, ni vibaya aliye na dhambi kushiriki ili kuondolewa dhambi zake? Maana mara nyingi anasikia ukitaka kushiriki lazima uwe safi kwanza, umeshajitakasa.
Ndio maana tunatangaza wiki moja kabla. Sababu ya kutangaza wiki moja kabla ni kumpa mtu kujiandaa. Na mimi nashukuru mababa zetu, mchungaji Harun, mababa zetu walikuwa very strict katika hili jambo.
sana.
Ile wiki kuelekea, yani kule vijijini hata vilabu vya pombe vilikuwa vinafungwa, watu hawaendi kwa sababu wanataka kutengeneza mambo yao na Mungu, kwa sababu wanajua pombe ni dhambi na wanajua wanamkosea Mungu, lakini inapotokea neema kwamba kuna kutangaziwa siku ya kusamehewa na Mungu, basi unafanya bidii wewe mwenyewe kuacha dhambi kwanza, kutengeneza na mtu uliyemkosea, kuomba msamaha na kuhakikisha kwamba moyo wako uwe safi, ili ukishiriki unakuwa umeshajihoji hapo, usije ukashiriki laana na dhambi na ghadhabu ya Mungu juu ya kichwa chako, kwa sababu umeshiriki bila kujihoji.
Wiki ya mafundisho kabisa
Ndio maana kuna kujihoji kwanza, ndipo ushiriki mwili na damu ya Yesu.
Sawa, ngoja nisome haya maswali kwa sababu yanaendana hapa. Anaandika yeye ameolewa ila hawajabariki ndoa. Hapo kwenye meza ya Bwana anafanyaje ili awe mshirika? Yeye ni Linda. Lakini mwingine anayefanana na swali hilo anaandika, Bwana Yesu apewe sifa. Samahani watumishi, je, kama hujabariki ndoa ila unaishi maisha ya kumtegemea Mungu, je, unaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana?
Hiyo inafanana hiyo eh?
Mwingine nafanana pia. Mwingine anaomba kuuliza, mtu akizaa nje ya ndoa anaweza kushiriki meza ya Bwana takatifu? Anauliza hivyo.
Yale mawili ya kwanza hawawezi kushiriki kwa sababu wote wanazini.
Ndiyo.
Huwezi kushiriki wakati unless umebariki ndoa au unaomba toba kwa Mungu, unakwenda unashiriki, alafu baada ya hapo hauzini tena. Yaani unapatana na mume wako, bwana mume wangu mimi nashiriki Alhamisi siku hii, natengeneza na Mungu, narudi kundini, natengeneza, sirudi nyumbani kwako, nakwenda kwa wazazi wetu, unifuate baada ya kutaka kufunga ndoa au kubariki ndoa. Hilo ni msimamo mkubwa na imara. Ukiwa na ujasiri huo, fanya utaratibu, tengeneza na Mungu, ondoka kwa huyo mwanamume mpaka atakapokuoa. Lakini yule mmoja ambaye anasema amezaa nje ya ndoa, hakuna amri ya 11 usizae nje ya ndoa. Yote ni uzinzi. Ulizini ndio ukazaa huyo mtoto. Kwa hiyo ili urudi utubie dhambi ya uzinzi, amri ya 6, uitubie hiyo kama hao wengine walio wawili waliosema wanatubu dhambi ya uzinzi, halafu anarudi kushiriki meza ya Bwana huku ukidhamiria usizini tena. Maana hata pale mwisho baada ya kurudi chakuniwa tunasema angalia usitende dhambi tena.
tena.
Kwa lugha nyingine, udhamirie kweli kutozini mpaka utakapopata mume wako wa kufunga naye ndoa.
Tena.
Hata huyo uliyezini naye kupata mtoto akija kwa kilio na kusaga meno kwa ajili ya kutaka eti uzini tena, kama unampenda Mungu mwache kabisa, mwambie unataka na uwe na ujasiri kwa msaada wa Roho Mtakatifu huyu tuliyetaja, basi atakusaidia kuvuka hata katika hilo jaribu.
Na pia labda tuseme hapa, Ukiwa na kitu ambacho hujakitubia, hujatubu, yani ina maana kwamba wewe umejitenga na ushirika wa Yesu Kristo, na wanaoshiriki pale ni washiriki na
Ndiyo.
Washiriki.
Yesu. Sasa kama umejitenga kwa ajili ya mambo fulani, unatakiwa utengeneze.
Washirika tengeneze kwanza. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Katika kipindi cha Imani Yako anaomba ufafanuzi. Kwa nini tunasema Yesu ni Adamu wa pili? Yeye anaelewa kwamba Yesu ni mkubwa kuliko Adamu, kwani Yesu alikuwepo wakati ulimwengu ukiumbwa kabla ya mwanadamu kuumbwa. Asanteni sana.
Yesu alikuwepo wakati ulimwengu unaumbwa, na Yesu aliumba ulimwengu. Niliwahi kufundisha hapa. Ukiangalia Mwanzo sura ya kwanza, yeye ndio nuru ya ulimwengu. Yeye ndio alinurisha nuru kabla ya jua na mwezi kuumbwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuendelea mpaka sura ile sura ya kwanza mpaka mstari wa 13. Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 13, Mungu aliumba mwanzo mbingu na nchi, akatengeneza nuru, alafu akaweka mianga katikati ya maji, baadaye ndio siku ya nne akaumba jua na mwezi. Yesu ambaye ndiye neno alifanyika nuru, akanurisha dunia kwa siku nne. Ya nne kusoma pale ndio jua na mwezi ukaumbwa. Yeye akarudi kwenye jukumu lake la kuwa ni Mungu na ni neno. Yesu huyo huyo unamwona akienda kwa Abraham kumwambia habari ya kuzaliwa kwa Isaka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Yesu huyu unamwona sehemu nyingi sana kwenye kitabu cha Kutoka, aliyefuata Waisraeli na kuwatoa katika nchi ya Misri. Ukisoma kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 10 unasema waliunywea mwamba uliowafuatia, na ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Ina maana Kristo ndiye alikuwa anafuatia ile vurugu yote ulikuwa unaona kupasua pasua bahari ya kutembea na maji kutoka kwenye miamba, alikuwa ni Kristo yule kabla hajafanyika mwili. Sasa katika Agano Jipya ndio akafanyika rasmi mwili, tukamuona, na ndio maana aliendelea na mission yake ile ya kulisha watu mana, sio mana kwa maana kutoka mbinguni, mikate mitano ikafanyika mingi, wakala mikate. Kwa hiyo unaposema habari ya Yesu Mungu, Yesu Mungu, hiyo ikupe picha kwamba Yesu alikuwepo Agano la Kale. Yesu alikuwa hajafanyika kuitwa Yesu, alikuwa anaitwa Neno wakati ule, baadaye akawa akipata mwili kwa muda akifanya jambo hili na lile kwa ajili ya kutekeleza mpango huu wa wokovu.
Huyu msikilizaji
Na anaitwaje Adamu wa pili? Kwa sababu Adamu wa kwanza alianguka dhambini, sawa sawa, ile alipokubali kusikiza sauti ya shetani na kuanguka dhambini. Lakini Mungu akamfanya Adamu wa pili ili amtoe Adamu wa kwanza kwenye dhambi. Kwa hiyo kama Adamu wa kwanza yule ambaye hana kitovu alikwenda mbinguni, alikwenda mbinguni siku baada ya Yesu kuwa amekufa na kumwaga damu yake. Bwana wote toka Adam na Hawa mpaka wakati huo walikuwa hawaendi mbinguni. Ule ufalme wa mbingu ulifunguliwa kwa watu baada ya Yesu kuwa amemwaga damu yake. Na maana Adamu wa pili amekwenda kumtoa Adamu wa kwanza katika changamoto.
kinachompa shida ni neno Adam.
Neno jina Adamu.
Adamu wa pili.
Kwa hiyo ni kifupi tu kwamba Musa hapa amejibu kwamba Mungu alifanyika kuwa mwanadamu ili aje kwetu akae pamoja na sisi, kwa sababu angekuja katika umbo lingine mwanadamu angekimbia,
Angekimbia. Na hakuna mwanadamu anayemuona Mungu akaishi.
akaishi.
Kwa lugha nyingine, wote wale wanafunzi Yesu wangekuwa washakufa siku hiyo alipomwona Yesu. Kwa hiyo kuja afanyike
Tena hilo ni swali la mwisho, hilo ni la mwisho, muda umeisha.
Ndio mchungaji. Muda umeisha kweli. Ni kweli kabisa.
Umeisha muda. Basi tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo wewe msikilizaji umeshiriki pamoja nasi vizuri, na wiki hii ambayo ina kama tulivyosema kukaribia meza, basi ujiandae. Ujiandae, naona kuna maswali mengi. Haya maswali tutayachukua na tutayajibu vizuri Jumanne ijayo Mungu akituweka hai tu.
Jumanne ijayo. Na tuwatakie pia wasikilizaji wetu kipindi hiki Pasaka njema jamani.
Pasaka njema.
Sababu Jumanne tukija hapa
Ijumaa. Kija hapa ile kwa Jumaa tushashiba pilau.
tuko vizuri.
Pasaka njema. Na mimi kwa sababu niko na Musa hapa, yeye bado yuko kazini.
Ni kwa niaba ya wastaafu.
Wastaafu wanasubiri jambo.
Sisi wastaafu kuna jambo mnatufanyia, kwa hiyo najua hii sauti imefika, hii kuna jambo linatengenezwa.
Kuna jambo linachakatwa.
Basi tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki kizuri, kwa ajili ya msikilizaji yule ambaye kupitia redio hii na kupitia madhabahu hii watu wanawekwa huru na wanakombolewa. Tunazidi kuiweka siku hii ipate kibali chako Bwana Yesu. Damu yako na mwili wako ambao tutaushiriki uendelee kutupa nguvu na kutuimarisha katika imani. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amina.
Amen. Asante sana mchungaji mstaafu Christopher Kalata. Jambo linachakatwa.
Bila shaka.
Aruni, asante sana mchungaji kiongozi kutoka ushirika wa Mtoni, mchungaji Moses Sozigwa Musa. Tunashukuru sana msikilizaji. Mimi ni Potina Nelson, endelea kusikiliza Upendo FM Radio, amani kwa wote. Mstaafu amenifurahisha kweli kweli.